Yesu asifiwe. Ulipofika na kukaa umemsalimia jirani yako? Hao ndio wale unaingia kwenye basi mtu amenuna, hamuongei mpaka mnafika mahali mnapojihelp themselves. Konda nauliza, mmerudi wote? Mnashindwa kuelewa kama huyu jamaa ndo alikuwa anashuka au maana muongei. Fika kwenye basi mwambie mwenzio naenda Mbeya, naenda Moshi, wewe unaenda wapi? Asija kaachwa na basi, kafikiri ameshuka kumbe. Haleluya. Muulize jirani yako mpaka mwisho wa semina au utakurupuka. Ili ujue kama mnaishia wote safari. Ukiona nainuka ujaribu kujipapasa, anaenda ameniacha salama au, kwa sababu semina inaendelea, yeye anainuka naenda wapi? Tuliongea mambo mangapi? Tumesema ili uweze kuishi na viumbe wanaitwa mwanadamu, hawa viumbe pasua kichwa, hawa viumbe wenye sura yenye mkao wa swali, viumbe ambao tulisema wanaamini hawakosei, hata wakikosea wamefanyaje? Wamekoseshwa. Viumbe ambao wanajiona wao wameletwa duniani ili wahudumiwe. Viumbe ambao kila mmoja anajiona yeye ndiye the best kuliko wengine wote. Viumbe wasiotabirika, vigeugeu, alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Ili kuishi na hawa viumbe tulisema lazima uwe na mambo saba. Mungu akujalie, moja, uwe na moyo wa unyenyekevu. Hilo ndio jambo la kwanza. Muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Na tulisema mnyenyekevu, unaweza mtu akasema mchungaji, nitajuaje mimi ni mnyenyekevu? Tulisema sifa mojawapo ya mnyenyekevu, mnyenyekevu anafikika kirahisi. Tunaposema anafikika kirahisi, maana yake anaishi kwenye mioyo ya watu. Ndio maana niliwahi kutoa mfano mmoja. Wangapi wametoka mikoani? Umetoka mikoani? Kuna watu umewacha kule nyumbani. Kuna mashangazi, mababa wakubwa, wadogo, wadogo zako, kina nani? Niliwaambia watu wote uliowaacha mikoani wanaamini mtu yeyote anayeishi kuanzia Mlandizi mpaka Dar es Salaam, maana jamaa sija kafikiri kapona, kuanzia Mlandizi pale kwenye kambi ya jeshi, yani ukivuka Ruvu, kutoka pale mpaka Dar es Salaam, watu wote wa mikoani, kama na ndugu kuanzia pale kuja huku, tunaamini una hela. Mwangalie jirani yako, mwambie unazo. Sisi hatujali we unakaa kwa shemeji, unakaa kwa nani, unalala kwenye maboksi, huna nyumba. Sisi hayo hatuelewi. Maadamu ulituacha mikoani, umevuka mto Ruvu, wewe una nini? Una hela. We mwangalie jirani yako, hata sura tu inaonekana nazo, unazo. Na tena nyie hamjui tu, ngoja niwape siri. Kule mikoani tunawalingia kweli. Mazungumzo kwenye vijiwe vyetu tunawasema nyie, kila mmoja na tamba na wakwake. Huyu utasikia wewe, dada yangu yuko pale maili moja, dada. Yaani dada yuko pale, mwingine anasema sasa mimi mjomba yuko Mbezi sasa, mjomba yuko Mbezi sasa. Mwingine anasema dada ameolewa Mbagala, yaani yuko Mbagala, yuko Dar. Kwa hiyo tunawalingia tu, kwa sababu tunaamini mna nini? Mna hela. Sasa swali, kama mwaka mzima unaisha, mwezi mzima unaisha, hakuna naye kuomba hata message ya tafadhali nipigie, tafadhali niongeze salio. Sikukuu zote zinapita, si Christmas, si mwaka mpya, hakuna aliyekuomba hata 10,000 ya sikukuu. Ndugu zako wote walioko mikoani hakuna anayekuomba fedha, wakati wanaamini ukivuka mto Ruvu una hela, alafu hawakuombi. Rafiki, usijihoji mara mbili mara tatu, wewe hufikiki, wewe sio mnyenyekevu, watu wanakuogopa. Lakini ukiona message zinapishana, wanakupigia, huyu anaomba hiki, huyu anasema naoa, huyu tumefiwa, huyu kamenda kameru, usinungunike.
Usifike mahali pa kusema nyumbani kwetu kwenye ukoo tuko wengi, kwani wananipigia simu mimi? Mbona kaka yupo? Mbona fulani yupo? Ukweli wapo, lakini hawafikiki. Wewe ndio unayefikika, unaishi kwenye mioyo ya watu. Usinungunike, maana yake watu wameona uwepo wako. Kila mmoja ana uhuru. Hata ukiwaambia jamani leo sina, wanasema uwe na amani shangazi. Yaani wewe usingekuwepo ungetusaidia. Uwe na amani mjomba, tunajua ungetupa. Kwa nini? Unaishi kwenye mioyo ya watu. Amen. Na mimi nakwambia hautafilisika kwa kuwasaidia. Hautaishiwa kwa sababu unawasaidia ada, masomo, kujenga. Nataka nikwambie siku zote kisima ambacho kinachotwa mara kwa mara hakikaukiwi maji, kwa sababu chemichemi inaendelea kutumika. Amen. Na Mungu atakusogeza kwenye mto wa baraka. Iwe kiangazi, iwe namna gani, majani yako hayatakauka. Mungu wetu ni wa ajabu. Mimi nimeona hata watu wapagani ambao hawaabudu kabisa, lakini kama analea yatima na wasiojiweza, ana kijiji nyumbani, hawajawahi kushikwa na njaa. Hii ndio principle ya Mungu. Watoaji wote hawajawahi kufilisika. Unajua kwa nini wewe unapambana na maisha? Unafanya kazi, unafanya biashara, lakini hutoboi. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya ubaili. Ubaili ulionao ndio maana hata ukifuga kuku wanakufa, ukifuga ng'ombe wanakufa. Amen. Haleluya. Unajaribu kuku, kideli kinapitia. Unajaribu kufanya hiki, kila kitu kinapitia. Unajaribu kufanya hiki, yani mpaka unafika, unakuja unaanza kutafuta mitume na manabii. Ndugu, watakuwekea mikono mpaka kipara kiote. Lakini kama utaendelea kuwa mbaili, unajisumbua. Kanuni, Mungu hawezi kuitifiana na kanuni zake. Alishasema yule anayetoa ndiye anafanyaje. Sasa wewe unataka akupe bila kutoa, hiyo kanuni ataitoa wapi? Kwa hiyo angalia, ukitaka Mungu aendelee kumimina baraka kwenye maisha yako, kunjua mkono, saidia ndugu zako. Wewe unafikiri una akili nyingi mpaka unaishi hapa. Kuna watu umewacha kijijini walikuwa na akili kukuzidi, lakini Mungu neema yake amekushushia wewe. Unaishi huku, Mungu amekupa neema. Kuna watu walikuwa na CV nzuri hawajapata kazi, wewe umeshaipata. Mungu amekuinua katikati ya ukoo ili wewe ndio uwe nguzo yao. Unajua siku zote zamani tulikuwa tunajenga nyumba, unaweka nguzo katikati. Baba nazifahamu zile nyumba za zamani. Za msonge zinakuwa na nguzo katikati. Ile nguzo ilikuwa inajua mimi ndio nimeshika nyumba, mimi ndio mwisho wa matatizo. Aliyechoka anaenda kwenye nguzo. Watoto kama alikuwa anakula ameona mikono imechafuka kwenye nguzo. Yaani kila kitu kwenye nguzo. Yaani kwenye nguzo, nguzo ilikuwa inafanya kazi nyingi. Na wewe umefanyika kuwa nguzo ya familia bila kujali una umri gani. Yawezekana wako kaka zako, wako dada zako, wako watu wakubwa, lakini unajiuliza wewe ndiye uliyebeba ukoo. Wewe ndiye Mungu ameweka neema kwako. Ndio maana hata watu wakufa kule kijijini hawazikwi mpaka umefika. Wanamwambia mchungaji, samahani ndugu hawajafika, ndugu wa marehemu. Mchungaji anafikiri kuna ndugu wengi, kumbe kamoja tena ka mwisho, lakini ndiko kameshika familia. Wanasema mama, tukaweke mwili mochwari akae, wala msijali, hata kama mochwari watadai kila siku 50,000. Akija tuta, akija kambako Wanyakyusa, akija jembe atalipa. Unakuta msiba kabla hujafika, msiba umepoa. Watu wamekaa kwenye migomba, wamekaa kwenye nini, wanazungumza wawili wawili, na ajenda kubwa ni ataingia saa ngapi? Ataingia saa ngapi? Yaani pale wanajadili atafika saa ngapi? Wale pale wanajadili atafika saa ngapi? Wale wakimwona mtu yote anakuja sasa, yeye, hapana, sio yeye, sio yeye, sio yeye. Siku naingia kwenye msiba, msiba utafikiri ndio marehemu anakufa muda huo. Wote wanainuka kwenye nyumba, wanacholia sio wanalia, mioyoni wana furaha, wanaiambia matembele utachukua likizo, maharage kaa pembeni, kabeji kaa pembeni, amekuja jembe sasa la familia. Watu wanaanza kuuliza nyama kule sijui bado machinjioni, hawajui. Na wewe siku nyingine umekuja vyuma vimekaza, hawaelewi. Hebu niambie, wewe unafikiri utakufa haraka wewe? Una kamati ya maombi.
Ambayo wewe huijui. Wanaomba usiku na mchana usiugue. Niko nawaambia watu mahali, kuna watu hata kipata mafua ukoo mzima wanajua. Akikupigia jombi, mbona kama unaongelea pwani? Ah, mafua kidogo. Mafua? Jamani, mafua jamani. Pole anko, pole shangazi, pole baba mkubwa, pole. Akikata simu anaanza kupigia ndugu zake. Na nini nimeongea naye anaonekana na mafua, tumuombea na mafua. Wanatangaza ukoo mzima. Wanatamani mafua yako ingewezekana waya download kabisa, ya waingie kwenye pua zao, wewe uwe salama. Hawataki ugue, hawataki upate shida. Kwa nini? Kwa sababu hata serikali inalinda benki zake. Wewe ndio CRDB ya ukoo, wewe ndio Exim Benki ya ukoo, wewe ndio NBC ya ukoo. Hawataki ugue. Yes, wewe ndio maendeleo benki. Sasa unauguaje? Umewahi kuona mtu akiugua mpaka chumba alicholazwa kinajaa? Nesi anasema tupungue jamani, apate upepo. Kwa sababu kila mmoja naona NBC inauma, benki maendeleo inauma, mimi sasa unafanyaje? Unakuta wengine pale wanasema jamani hajafa. Anasema ninajiuliza mtoto wangu hajamaliza hata shule. Kwa hiyo yani wanaona kabisa ada zinauma, si vitu gani vinauma, kila kitu kinauma. Lakini kuna watu hatukisikia naumwa. Watu wanasema CRS tu in peace, maana jitu lenyewe baili, labda tutakula vitu vyake litakapokufa. Yaani wakisikia umepona utasikia kuna watu wana roho ya paka. Yaani wanatamani uondoke kwa ubaili ulio nao, lakini Mungu amekuinua hapo kwenye familia ili ufikike. Muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu, ufikike. Mungu amekupa vitu kwa sababu wewe ndio tegemeo lao. Amen. Wewe ni mti uliowekwa wenye kivuli. Mimi nimeona miti mingi ambayo inawekwa katikati ya nyumba, uwanja, kwa kivuli. Majani yake hayakauki, sijui kwa nini. Itakauka mingi na yote, lakini huu hapa haukauki. Kwa sababu ni mahali ambapo waliotoka shamba wanapumzika hapo, waliotoka safari wanapumzika hapo, walioshiba sana tumbo linauma wanaenda kupumua pale, wenye kunini wanaenda hapo. Yaani lile unakuwa mti ambao unapokea wenye matatizo na walio na raha. Na wewe fanyika mti wenye kivuli. Waliotuangana mangumi kule, akiangalia kushoto na kulia, yaani nikimwangalia mume wangu namuona kichefuchefu, wacha mimi nipumzike angalau wiki moja sinione, ndo anawaza aende kivuli cha wapi. Anasema kaka yangu yupo, wifi yangu yupo, shangazi yupo. Unakuta mtu anakuja na kamali bora, we nini nyumbani tumegombana, kwa hiyo nimeona nije nipumue hasira hasira. Haya, mpe chumba kile apumue kidogo. Anakaa kidogo hapo mwezi mmoja au siku ngapi, unasikia sasa moyo wangu umeshuka, ngoja nirudi nyumbani. Ambia haya, nenda. Kwa hiyo Mungu anakuweka wewe kimbilio la wanyonge, lakini watu hamtaki. Yaani unakuwa moyo wa unyenyekevu haupo, na kwa sababu haupo hufikiki, watu wanakuogopa. Umewahi kuona watu wanatoka mikoani wanakuja kulazwa Muhimbili, alafu hata kwako hawafiki, wanakuja kukupa taarifa, ndio wanapita Mlandizi, wanasema tumepita hapo maili moja ndio tunaenda nyumbani. Mlikuwa huku? Mlikuwa nafanya? Tulikuwa Muhimbili kutibiwa. Mmekaa mwezi mmoja tulikuwa huko. Sasa wana mwezi hawakutafuti, hufikiki. Wako tayari walale loji, wako tayari walale kwa watu, wakalale kwenye korido kuliko kwenye nyumba yako. Maana wakifika kwenye nyumba, uso wako unaondoa usingizi wote wa mtu. Unajua kuna nyumba hata kama mlipanga kulala unasema nilipita tu, nilipita tu. Yaani unaisoma sura inakwambia kitanda chako hakipo, msosi wako haupo, kama utakaa hapo umetuonea. Kwa mnyenyekevu anafikika. Anafikika kirahisi, hatukisali naye. Una amani. Si unajua kwenye jumuiya zetu huko kuna michango mingine tunapanga kwa ajili ya jumuiya, si ndio? Mnasema kila jumuiya ilete 200,000, kila ngapi, mnagawana 10,000 10,000 kila familia, mnaenda. Jamani tuchangishane, haya fulani na fulani mtapita nyumba kwa nyumba. Kuna nyumba zingine kuchangisha shida. Wanasema jamani kuna yule mzee ni kama anatokea hapa. Anasema gonga wewe, anasema gonga wewe, gonga wewe, gonga wewe.
Anainuka nabii mwingine hapo anasema atakuwepo kweli huyu? Yaani wanamuogopa. Hata ukigonga ngao wanarudi nyuma hatua 5. Unatoa tu sura nini? Mwambie, anasema mwambie wewe. Sio mwambie kwamba tunachangisha michango ya jumuiya. Umeshaeleza tayari, amesikia. Yaani hakuna mtu anayeweza kujieleza. Yaani wanamuogopa. Kwa nini? Hafikiki. Amen. Niliwaambia kwenye ile pointi nyingine, tumesema hiyo moja, uwe mnyenyekevu, maana yake ufikike. Mungu akupe moyo wa shirika, kushirikiana na wenzako. Unaishi na viumbe hawa, usifikiri hawakuoni. Ndio maana hata msiba ukitokea, hata watu waje 1000, aliyefiwa anajua fulani hakuwepo. Ndio uone viumbe hawa wanavyokariri sura. Mnamsalimia haraka haraka, pole pole, mwingine pole, lakini wote anajua kwenye kwaya walikuja 20, Mama Sara hakuja. Hatujaribu kusema wewe walienda wanakwaya wengi, atafikiri na mimi nilikuwepo. Hamuna. Viumbe hivi kwenye matatizo vinakariri. Kwa hiyo nilikwambia uwe Mungu akupe moyo wa shirika, kushirikiana na wenzako. Nilisema kuna watu wako hapa hawajawahi kwenda hata mikoani, wana miaka 6, watu wanakufa hana habari, misiba hahudhurii, harusi za watu haendi, matatizo mbalimbali haendi, watu wanaumwa, wana wagonjwa, hana habari, yuko hapa. Utafikiria jiwe hakikuugua, hakikuoa, hakikufanyaje. Mungu akupe moyo wa kushirikiana na wenzako. Ukisikia mwanakwaya mwenzako amefiwa, tunaenda kukesha na we nenda kakeshe. Hata kama mwoga wa usingizi, kasinzie hapo hapo. Tunachanga michango na we changa. Tukamwone mwenzetu na we shiriki. Wewe ni binadamu ambaye na wewe unawategemea wenzako. Sasa wewe mbaili kuchanga michango, wewe unaoa kadi, kadi. Wewe ulichangia wangapi? Ukifiwa tunasafirisha msiba, michango. Wewe umesafirisha mingapi? Kwa hiyo uwe na moyo wa shirika, kushirikiana na wenzako, usijibague. Wewe ni mwanadamu, utahitaji misaada yao. Waswahili wanasema wema nini? Ni akiba, ipo siku tavuna. Pigwe wapigwe, kumbe huyu anakupiga wewe. Kwa ndio maana nayaleta mafundisho haya ili yakurudishe, ujikague wewe. Je, wenzako wanateseka na wewe? Je, wenzako wanaisoma namba kuishi na wewe? Ukijitathmini, yani jiwekee kikao mwenyewe, uwe mjumbe, uwe katibu, uwe nani, wewe mwenyewe ukae mwenyewe uanze kujitathmini. Hivi mwenzangu anatesekaje na mimi? Watoto wangu wanatesekaje na mimi? Maana wakati mwingine watoto wanaomba wanasema, Mungu,
Yaani uliona hakuna wazazi wengine wa kupitia mpaka kwa Boko Haramu huyu, mpaka huyu Alshababu ndoe baba yetu.
Yaani vitoto havienjoy kuishi na wewe pale nyumbani. Vitoto ukionekana tu pa vinatawanyika kama panya aliyeona paka, kama vifaranga vimeona mwewe. Watoto wako mwenyewe wa kuwazaa na umewaandisha na sura, lakini hawaenjoy, hawawezi kugusa goti la mzee. Unajua raha ya vitoto, baba, yaani kikikaa kwenye goti kinajisikia raha, kengine kanashika huku, kengine kanaona wivu, mwache baba. Vitoto vinamng'ang'ania baba yao. Yaani wewe unapenda kuwa karibu na Mungu wako wakati wewe watoto wako hujawa karibu nao. Mungu anasema sasa wewe kila siku unapiga magoti,
Baba, mwanao unifunike kwa damu yako, nachimba kisima najifukia.
Wewe kule ni jangwa, watoto wanashindwa kujifukia kwenye magoti yako, wanashindwa kujifukia kwa, yaani vitoto haviwezi hata kuomba pesa ya matumizi. Kingine kinaamua kukuangalia tu afu kinaanza kulia. We nini? Ni walimu wamesemaje? Walisema eti leo tulete michango. Kwa hiyo unalia nini? Sasa mimi napata wapi sasa michango? Baba yao upo, vitoto mpaka vilie. Twingine tunaomba
Kako mbali.
Baba walisema michango shuleni. Maana kanajua kakiomba karibu kofi la kizimanyoto linakausa. Unafikiri mimi benki pa? Sasa wewe ulikaleta kanini katoto duniani wakati ulijifahamu wewe ni mbaili, ulipaswa uishi peke yako. Nimalize kwa kusema wengine ndio wale ambao hata Wake hawezi kueleza chochote. Nilikuwa nawaambia watu mahali, mwanamke ili alale usingizi anapaswa kuongea kwa siku maneno kuanzia 2500 na kuendelea kwa siku. Omba Mungu mahali anakofanya kazi, biashara zake, vitu mbalimbali, kuwe na wenzake wa kupunguza hayo maneno. Waseme akirudi nyumbani amebaki 10, 20, ndio mumalize hapo aende kalale. Sasa kama anakofanya kazi hawajapunguza, amerudi nayo 1000. Baba, una kazi ya kumaliza maneno hayo ili mwenzako alale. Atakuuliza maswali mengine ya kijinga, lakini anataka kumaliza maneno. Mnaweza mkakaa ndani, anakuuliza mvua nje. Anasema hivi nje kutakuwa na mvua eti. Anasema sasa huyu tuko wote hapa. No, jibu majibu yote. Mwenzio amalize maneno. Sema nje, nafikiri hamna. Si tumesikia bati likilia. Na mimi ndo nilikuwa nashangaa kwamba sasa itakuwa inanyesha mpaka bati itaenda nani? Ambia okay. Kwa hiyo leo ulivaa viatu vyeusi. Nilivaa hivyo. Si ndio vile nilikwambia uniletee vimeng'aa, yani viatu vyeusi vinapendeza ukivaa na suruali. Ndio maana na nani. Anasema alafu nakumbuka kwenye ndoa yetu alikuwepo na mzee Bundi. Ndiye aliyefunga. Alifunga ile ndoa mzee Bundi ambaye na nakumbuka alivaa suti ya naambia alivaa joho lakini ndani kulikuwa na suti ya kijivu. Nimekumbuka. Yaani kabisa kabisa. Alafu na shemeji yule mdogo wako naye alikuwepo, si ndo alishika ile nani? Ndiye ali nani. Mujibu, jibu maswali yote. Sasa ndio wanaume wengine ambaye anakaa pale uso wa mbuzi. Baba nauliza kiatu sasa, kwani wewe ukiona? Usinisumbue, mimi nimechoka. Nimechoka na kazi, naangalia taarifa. Wewe kama hutaki kuwa na masikio na mdomo kumsikiliza mkeo, ungeomba uchukue fomu uwe padri. Ili unawasikiliza wanaokuja kutubu dhambi, wakitubu wanaenda, wewe ubaki ofisini. Lakini maadamu umeamua kuishi na mtu anaitwa mwanamke, fungua mdomo na masikio. Jibu maneno, amalize maneno yote 2000 miaka. Asipomaliza atakuamsha usiku. Umelala vizuri tu, anasema unakoroma. Sasa nimekoroma saa ngapi? Yaani kumbe yaani sasa inawezekana nisikia vibaya, nilifikiri na nani. Mnaendelea, anaanza kuuliza, kwa hiyo kesho utaenda kazini saa ngapi? Sisi siku zote naondoka saa 11. Oh, sawa. Nguo umenyosha sasa za kuvaa kesho. Si ndio kazi yako sasa unyoshe. Oh, sawa. Kesho utaoga asubuhi au utaoga? Lazima umalize maneno mwenzio alale. Wewe ndio umefanya mtu aende na kiporo cha maneno chumbani. Wanaume haleluya. Wanaume haleluya. Nasema uongo kuhusu viumbe hao. Ukatili katili wako huo siku moja utakugharimu. Watu wanapiga haya, mmefiwa. Kwa hiyo kuna michango hapa. Michango mimi sina, wape pole. Ipo siku na wewe yatakutokea. Amen. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo tumesema moyo wa ushirikiano, lakini tukasema pia moyo wa msamaha. Soma Injili ya Mathayo 6:14, anasema na nyinyi mnaposamehe na Baba yenu wa mbinguni atafanyaje? Atawasamehe ninyi. Yaani kuna watu wao wakikosea ni rahisi kwamba msamehe, nisamehe, mkosee yeye sasa. Utasikia mimi na wewe basi. Sikusamehe mpaka kuzimu. Hapo umenyosha lugha. Kwa sababu ungesema sikusamehe mpaka mbinguni, tungesema wasiosamehe hawaendi. Lakini uliposema mpaka kuzimu, unakujua nyumbani kweli. Ni kweli mpaka kuzimu, kwa sababu wasiosamehe nyumbani kwao ni wapi? Yaani kama usamehi kuzimu, unasamehe mbinguni. Maana Biblia inasema iweni na nia ile ile iliyokuwemo Notebook ulichoorodhesha makosa ya watu. Shangazi alilele wifi alafu hakuna peji hata moja uliorodhesha we uliowakosea. Yaani wewe unaorodhesha wanaokukosea. Wewe unaowakosea ni haki. Utakaa na hicho kinyongo mpaka lini? Kwa nini ukae na vinyongo? Shangazi alinikosea. Wengine miaka. Kuna watu wanakumbuka na makosa ya shule. Mwalimu aliingia darasani akasema nani anapiga kelele? Huyu alinitaja. Shuleni anakukuta mahali na wewe ni bosi, unasema nikupe wewe, hukujua, nikukumbushe. Ha? Mambo ya mwaka 70 na kitu na mnyima mtu kazi. Mambo ya mwaka 80 shuleni ndio umevuka nayo. Kuna watu mpaka wamewakataa wanaume, anamtafuta anasema wewe umesahau siku hii uliniibia daftari wewe. Mambo ya shule ndio unataka kukosa mume. Yaani umemaliza na kinyongo, unaishi nacho, unachukia watu na mambo ya zamani. Hufuti. Ungekuwa na kumbukumbu pia za kukumbuka mema, tungekushukuru. Unakumbuka mambo ya zamani mlipokuwa mnachunga ng'ombe. Wangapi wamewahi kuchunga ng'ombe? Mwahi kuchunga ng'ombe? Automatically ulikuwa mwizi. Tuseme ukweli. Kuna mtu amewahi kuchunga ng'ombe bila kuiba? Yule ambaye amewahi kuchunga ng'ombe bila kuiba, punga mkono. Yaani hawa ndio wezi waliokubuhu. Mpaka wamefika mahali hata vile vya watu waliviona vya kwao. Yaani kiasi kwamba hata hivi nimesema hapa wanashangaa, wanasema mimi nilikuwa mwizi mimi. Lakini tungemrudishia mkanda aone alivyochuma maembe ya watu, aone alivyovunja miwa ya watu, alione alivyochimba viazi vya watu, aone alivyo, angesema mchungaji, yani mimi niliiba fuso. Niliiba fuso vitu nilivyoiba. Mpaka wanasema hawajawahi kuiba kwa sababu walihalalisha uwizi. Wanyakyusa wanasema kalikuwa kakulilo, yani sehemu ya kukulia. Niulize sasa, safari ya pili, wangapi wamechunga ng'ombe bila kuiba? Mikono hamna. Haleluya! Yaani mchungaji wote wa ng'ombe lazima uwe mwizi tu. Kwa sababu wakati mwingine mnaondoka na ng'ombe hamjala, viporo havikubaki, unaenda na njaa. Hamna, hakuna kwamba kuna short call, kwamba kuna short si nini. Hamna. Mvua yenu, jua lenu. Alafu wewe unakuja kulima viazi karibu na tunakochunga. Hiyo halali yetu. Unapanda miwa karibu na tunakochunga. Tusamehe kwa kweli. Unapanda sijui manini yale ya Kiusa sema mafiulisi sijui manini yale tutayashughulikia. Sijui maembe yameiva namna hii yanatuita. Tunaitika. Wachunga ng'ombe tunaitika. Kwa hiyo kuna watu wanakumbuka mpaka mambo ya wakati ule wanachunga ng'ombe. Amemwekea mwenzake moyoni. Msamaha. Kuna babu mmoja alikuwa anawaambia wajukuu zake, anasema bibi yenu huyu aliwahi kunisaliti. Wanamwambia babu, alikusaliti sana? Anasema wakati wa ukiumba. Watoto wanamuuliza, wajukuu wanasema bibi, eti ulimsaliti babu? Anasema
Babu yenu huyo ana matatizo. Alinikuta siku moja nasalimiana na kijana, alikuwa amefaulu ameenda sekondari, mimi sikwenda. Amerudi sikizo sasa ndo namsalimia habari za shule, ndo akanikuta hapo.
Sasa wewe kwa nini ulisimama naye usiku? Sasa fikiria, amemkuta usiku anasalimiana na mtu, kafanya conclusion mpaka anazeeka, anakumbuka yale. Ha? Yaani kuna watu hapa, mko hapa, kuna mambo mke wako alikufanyia wakati mnaoana, wakati wa uchumba, wakati wa mtoto wa kwanza. Leo mna wajukuu mpaka unakumbuka. Leo mnakaribia kuzeeka, bado tunasema mwanaume huyu, yaani huna mfuto, huwezi kufuta. Wewe ni kalamu ya aina gani wewe? Huwezi kufuta, huna usahihi, huwezi kufanya masahihisho kama mwenzako elekeza haya, nifute kabisa, nianze ukurasa mpya. Unakumbuka mpaka leo. Wifi aliwahi kunifanyia hivi. Bora kitenge nichome moto kuliko kumpa wifi. Bora si nini kuliko kumpa hivi. Na bahati mbaya sana duniani kuna wanandugu wa aina mbili. Ukiishi nao vizuri una neema. Wa kwanza wifi, wa pili shangazi.
Maana ukitaka kitoto chako kikue kiwe ngangari, kipeleke kwa shangazi. Kwa sababu shangazi anajua huyu mtoto wa kaka. Kikikosea na kifinya na kipiga na shangazi siku zote anakuwa katili. Kwa sababu gani? Anajua huyu mtoto wana wa kaka. Lakini ukitaka mtoto wako akuwa awe zezeta, akakulia si kwa dada yako huko, si kwa mjomba. Kwa hiyo kuishi na wifi ni kibarua. Ndio maana hata wifi ambaye ndoa yake imemshinda anataka ya kaka yake iwe nzuri. Ndio kitu cha ajabu sana. Yaani akifika kwa kaka yake aone mambo yako sawa. Anasema kaka, unaishije na wifi? Anakusumbua? Yaani yeye ya kwake inaunganishwa na sorotepu za balozi, mjumbe. Ya kwake ina shida, lakini anajali kaka yake aishi vizuri. Wangapi wana kaka zao? Wameoa? Kwa hiyo wewe ndio wifi. Unaishije na wifi yako? Yaani kuna wifi wengine akikutembelea inabidi uingie kwenye maombi. Umwache sebuleni uingie chumbani, baba, jaribu limekuja. Baba nipiganie, nishindie baba. Umeliona mwenyewe jaribu hili limesimama mbele yangu, liko hapo sebuleni, liende salama. Kwa sababu yana kikaa pale ni majanga. Sasa ndio aliwahi kukosa siku moja, ndio basi mpaka leo una kinyongo moyoni. Ndio maana tumekwambia muombe Mungu akupe moyo wa nini? Wa msamaha. Hata wale waliokukosea sana, walikula ada ya baba yako ambayo walikuachia, waliuza simu mashamba, waliuza, lakini wamefika mahali sasa wamefilisika. Wewe waliyekunyanyasa una maisha mazuri. Mimi nataka nikwambie, walipe mema. Walipe mema, wapelekee manyumba, wapelekee mabati, wapelekee redio, wapelekee vitu mbalimbali. Mwambie baba, mimi na TV vingi, nikaona hiki TV unaangalia na wewe Magufuli anapotumbua watu. Nimekuletea ka generator kama mara moja moja mnaweka na nyie mnaangalia TV. Nimewaletea hili, nimeamua kuwafungia sola hii inayotumia nani, angalau na nyie mna nani. Watende mema, usiwe mwenye kisasi. Usiseme yani mimi nikimwona yule mpaka nywele zinasisimuka. Una mapepo basi. Kwani nywele zisisimuke? Nikimwona yule, kwa kweli mpaka nasikia kichefuchefu. Una mimba ya dhambi. Hauwezekani ukawa na kichefuchefu hivi hivi. Una mimba ya dhambi. Amen. Mwana wa Mungu, sifa ya kuitwa mwana wa Mungu, yani pana gharama. Kuna vitu vitakukost. Kuna vitu nafsi yako itakataa, lakini inabidi uilazimishe, uiambie kama tumeamua kwenda mbinguni, hiki no. Amen. Sasa wewe una kinyongo mpaka ukisikia mume wako anampa kitenge, anasema hivi vitenge tumpelekee mama mkwe. Nani mama? Unachukia. Yaani hutaki mume wako apeleke vitenge kwa mama yake. Hutaki mume wako atume hela kwa mama yake. Mdomo uko hapa. Halafu huyu unamuita sweet honey. Sasa unafikiri kuna asali inatengenezwa kirahisi? Kamuulize nyuki mpaka ameitengeneza asali, matirio aliyotumia. Akikusimulia nyuki matirio aliyotumia, utaachana na asali. Lakini alienda kusikotakiwa ili wewe upate asali, unajilamba. Unajilamba wakati asali ilikotolewa. Au niseme utaenda kumwaga na ulio yaka nyumbani. Lakini nyuki alikubali kupita kwenye yale maeneo ili wewe ujilambe. Huyo mumeo unayemwita honey, sweetie, nini, muulize mama yake alikompata. Muulize mama yake alivyokomaa naye. Yawezekana hilo ni mume lako, si unaliona leo litanashati. Wakati wa utoto limehalisha hilo. Mama amepambana nalo. Anafua naandika, anafua naandika, mara mgongoni, mara wapi. Analala wakati mwingine anaamuka tapatapa, anaamuka yuko vibaya. Lakini mpaka ndo limepatikana hilo, unasema ni handsome langu. Unasema sweet wangu. Mungu amenipa li mwanaume limeenda hewani. Lilienda hivi hivi. Kuna mama amekomaa nalo. Kuna mama ameshughulika nalo. Kuna mama amelifanya liko hivyo lilivyo. Ndio maana mpaka leo unasema Mungu amenipa mume. Kwa hiyo tambua yule nyuki aliyekutengenezea huyo unamuita honey. Unamuita sweet. Nataka nikwambie alikomaa naye. Wakati mwingine huwa unauliza Mume wangu, muda umepita, umetuma hela kwa mama. Barikiwe sana mama. Barikiwe. Kama na wakwe wakukumbuke. Haleluya. Saa nyingine huu unauliza, mbona wanakuja wamama peke yao? Saa nyingine huu unauliza, mume wangu, muda umepita, sijakuona kama umemtumia mama hela, sijakuona tukileta nguo za mama, sijaona ukifanya vitu kwa mama. Huyo ndio amekufanya mimi nikupate. Alafu ngoja nikwambie siri. Unajua kinachotokea ni nini? Unapomhudumia mama mkwe unapanda, utakuja na wewe kuvuna kwa watoto wako, na wewe watakukumbuka. Kuna wengine hapa mna watoto, unasema katoto kabaili. Hapana, unavuna matunda ya ubaili wako ulioufanya kwa mama mkwe. Simewahi kuona watu mnajifungua kwa tabu. Ukienda tundu matoa macho kama panya aliyebanwa na mlango. Mungu anaamua uone uchungu ulivyo, ndivyo na mama yako naye alivyopata tabu. Sasa kama umkumbuki, uanzie pale. Mnanisikia wa mama? Nyie mlioolewa nyie, unamkumbuka mama mkwe? Mara ya mwisho kumtumia vitenge wa asili. Sio tu unamletea migauni ambayo wewe imekushinda, ndio unamkusanyia mama mkwe amekuwa dampo. Umbo lenyewe mko tofauti. Wewe mnene, yeye mwembamba, au yeye mnene, wewe mwembamba, wewe mfupi, yeye mrefu. Hasa unamletea hiyo migauni, akivaa anaonekana kama mdoli. Peleka tunguo twa maana. Haleluya. Saa nyingine mwambie mama tunakutumia nauli uje. Kuna nini wanangu? Njoo. Kakifika unakapeleka kali yako. Unakashika mkono kama vile kambuzi unakapeleka kuchinja. Maana kanaogopa magari, kana twende huku. Unakavusha, naingia kwenye duka. Mama, gauni gani hapo? Hey, nayajua mimi. Nayajua. Chagua. Unamchagulia ka size kake na nini, akirudi nyumbani kijiji kizima wanajua. Nilikuwa kwa mwanangu. Kuzaa raha. Mwanangu alichagua mwanamke wa kweli. Sasa wakati mwingine unasema kwa kweli mama mkwe hanipendi, ananipiga vita. Hapana, wakati mwingine ni ubaili. Umekuwa kabaili, umesahau na mume wako alitoka wapi. Mama mmoja alipoona mume wake amempa kitu mama yake, akasema katoka na tusi ambalo hata alisameheki. Akasema kwa hiyo sasa una mitara siku hizi. Na mitara? Unamaanisha nini? Si wanawake tuko wengi. Nana. Yaani mama yangu unamfananisha kama mke. Kumhudumia mama yangu. Wewe unajua miezi niliyokaa kwenye tumbo lako. Unajua nilivyopiga Pepsi na vichwa na nini alikuwa halali. Unajua nilivyokuwa na munyonya mpaka na nini inakuwa kama chapati. Unajua ulikuwepo. Huyu mama amepata tabu mno. Kumtunza mama ni wajibu. Amen. Sasa wakati mwingine wa mama tusaidieni. Sisi wanaume tuna akili zetu za ajabu, Mungu anazijua. Ukishaoa unahama nyumbani kabisa. Unahamia kwa wako. Hao ndio wakipiga simu. Mama, shikamoo. Kuna shida yoyote? Wakipiga wa nyumbani, takuwa hela tu hawa. Takuwa hela tu. Sisi wenyewe huku vyuma vimekaza. Wewe wasikilize kwanza. Wamekwambia wanaomba hela. Kosa nyingine mwenyewe mwe msaada wetu kwamba hey, shika adabu yako. Una wajibu namna gani wazazi wako? Mama kihitaji hiki, wewe uwe msaada wangu. Mimi nikihamia kwako na wewe hamia kwangu sasa. Ili kule waseme tumepata na huku waseme tumepata. Haleluya. Hebu mwangalie mama uliyekaa naye. Dalili zinakuonyeshaje? Kwa kumwangalia tu sura, anakumbuka wakwe zake kweli au anakazana tu honey, sweetie, my carpet, my jojo. Ndio maana kuna watu hawapendagi mafundisho yangu. Unajua kwa nini? Wanasema huyu bwana anafukunua vitu vidogo vidogo, vitu ambavyo wengine hata hawasemi. Mimi nimekwambia mambo makubwa yote na waachia wahubiri wakubwa. Makubwa yote na waachia kina kaka zangu Makasege ndo waseme lango.
Mzaliwa wa kwanza, ndoto, ukiota nyoka uone nini. Mimi nataka nitafute nyoka mtu. Mimi natafuta wale ambao wanaleta shida. Kwa ukitaka mambo ya ndani ya kiroho sana, Tanganyika Packers. Lakini ukitaka mambo madogo madogo ambayo watu wanayasahau, tafuta Mungu mwalimu.
Nafukunua.
Kuna tu vitu ambacho hata vifungu kwenye Biblia havipo. Kama sasa hiyo umesoma wapi? Vya kwangu havisomeki. Yaani nasema yale madogo madogo ambayo watu wameyasahau, hata hawana mpango wa kuyahubiri. Ndio nasema hayo, na ndio maana hata Biblia imesema nikamatieni vimbweha vidogo vidogo vinavyoharibu nini? Mizabibu. Kwa kuna tu vitu tudogo tudogo ambacho watu wamejisahau. Ndio maana watu hawapendaji mafundisho yangu na mahubiri. Wanataka zile, maana nyie Dar es Salaam mnataka ile modern gospel. Tunaita modern gospel. Yaani ile pokea makontena kutoka China. Hapa. Pokea zina.
Napokea.
Sasa wewe upokee makontena, hujawahi kuuza hata machungwa, hujawahi kuuza hata mapapai, unataka makontena. Wakati mwingine wanawapigisha gwaride mpaka nacheka. Wanasema unataka boda boda, washa. Nakuta wamesimama kabisa. Haya, piga kiki. Sasa ndugu yangu, biashara hufanyi, huna shughuli ya kufanya, unafikiri pikipiki itakuja yenyewe? Kununua gari, kujenga nyumba, kufanya vitu gani, ni discipline yako ya kiroho. Uwe na discipline ya kazi. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Discipline ya kazi. We kazi ufanyi, mikono iko hivi, unasema nataka kutajirika. Huo utajiri wa mazingaombwe hatuutaki. Tunataka utajiri wenye mizizi, utajiri wa kujituma. Ndio maana ukija hapa, mimi ninachokuombea, sikuombei mazingaombwe ya hela, na kuombea Mungu abariki kazi ya mikono yako. Unapika mandazi yapate wateja, unasukuma chapati zipate walaji, umefungua kaduka kalete wateja, umefungua kanisa, uwe na shughuli ya kufanya. Ndio maana siku hizi mnahangaika kwenye tukambi kambi, wakaniombee, wakaniombee, kazi ufanyi. Unasoma shule, hujisomei. Mimi naenda tu kwa mtume naambia kaniombee nifaulu mtihani. Hivi hivi. Unakula elfu nzuri kabisa. Mungu hawezi kubariki watu wajinga wajinga namna hiyo. Jitume, fanya kazi. Ndio maana Paulo alishasema, akasema nimesikia kuna ndugu huko kwenu wanakwenda bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe. Hawa ni wapendwa anaowasema hapo. Haleluya nyingi, wanatembea nyumba za watu, wanategea masaa ya saa 6. Pendwa, nimekukumbuka sana. Hey, haleluya. Wewe umefuata msosi hapa. Kwa nini uje mama masaa ya ugali? Unanitembea tu saa 2:30, unajua hawa wanakulaga saa 2:30. Hodi wapendwa, wewe. Wapendwa kwenye msosi. Akasema hao muwakemee na muambie asiyefanya kazi na asile. Hajasema asiyefanya kazi munyime, amesema asile. Sasa unasema mchungaji, sasa tusipomnyima atakosaje kula? Maana ya Paulo ni kwamba chakula kikiwekwa mezani, mlaji ajihoji. Mlaji afanyeje? Ajihoji. Mbele kuna ugali, kuna wali, kuna nini, na kiendea kwa kazi gani niliyoifanya? Maana yake akiona hajafanya kazi, awaambie tu I'm sorry, excuse me. We karibu tule. Hey. Kwa sababu wenzako watakula chakula, wewe utakula dhambi. Sasa wako watu kazi hawataki, anataka miujiza tu itokee. Ndugu, mana ziliishia jangwani. Sasa hivi lazima ukomae.
Ujitume. Na kuna somo moja nitakazia kidogo kesho wakati naweka simenti kwenye somo langu hili. Nawaambia hatukipewa kazi, fanya kwa uaminifu. Sio mtu anakuajiri umuuzie duka, unakaa pale WhatsApp. Wanakuuliza kitu gani kipo? Nafikiri hamna. Anakuja mteja, niko nauliza nani? Hamna. Unathamini WhatsApp badala duka la mtu. Anakulipa kwa mauzo hayo. Unaishi kwa mauzo na unajua kabisa mwenzako amepanga. Analipa sehemu hii, alafu wewe unakaa pale kwa hasara. Wengine ndio wana uso wa mbuzi, utafikiri ndio mwenye duka. Kaa pale kama muuzaji mwenye sura ya tabasamu. Karibisha watu, wateja ni wafalme, kwa maana kwamba wateja wana watu nyuma yao. Fanya vitu pale kama duka lako. Mwisho na kufukuza, unasema siku hizi mimi sijui mizimu inanifuatilia. Wewe mwenyewe ni mzimu. Ni mzimu, ulikaa kwenye duka la mtu ameukemea. Amen. Jitume. Umepewa uze mahali hoteli, changamuka. Sio mtu anasema nataka soda, unajivuta. Unafika karibu na friji. Sisi amesema soda gani? Unarudi tena. Umesema soda gani? Nimesema Pepsi. Oh, Pepsi. Anafika pale, sio amesema nifungue. Kwa hiyo nifungue? Nifungulie. Oh. Sio atahitaji na mrija. Nilete mrija au glasi? We, yani soda inachukua wiki. Au wamekupa. Nilikuwa naongea mahali juzi hapo. Wengine hata unafanya kazi sawa, lakini huijali kazi yako. Umewahi kuona mtu anauza mandazi ye mwenyewe? Ui. Mpaka unajiuliza kama mwenyewe mchafu hivi, hii mandazi yako salama kweli? Hayana dengu haya kweli? Ijali kazi yako, si unauza mandazi, si nani hukunawa mitongotongo, kigauni chenyewe utafikiri ulinyang'anya kwenye mdomo wa ng'ombe. Uko pale unasema mandazi, mandazi, kale na watoto wako. Uwe smart. Mpaka watu waseme huyu jamaa anafanyia pale nani hoteli ile ya kule nani. Uko smart mpaka tumandazi twako tunaonekana wote tumeenda shule. Mtu anaamua kujipangia yeye bei, anasema kwa hiyo haya ndio 300 300. Wakati unauza 200 200, naona haya sio kwa alivyo itakuwa 300. Wengine ndio amepanga duka halijulikani sukari kae wapi, sabuni wapi, mafuta ya taa wapi, kavichanganya changanya vyote hapo hapo. Kiduka kimekaa utafikiri sijui kuna vitu gani humo. Alafu naanza wateja wananikimbia. Tutakosaje kukimbia? Nilinunua sukari inanukia mafuta ya taa. Nitarudi hapo. Mwambie jirani yako uwe smart. Haleluya. Wana wa Mungu sio kwa wachafu wachafu, hapana. Ndio maana nawaambia siku zote, kama Mungu amekujalia vihela vinapita pita, piga pamba kama una akili nzuri. Yaani kama Mungu amekujalia, jenga nyumba mpaka watu waje kuomba vyumba. Waseme hii hoteli vyumba vipo, za ni ya familia, sio hoteli. Sio unakaa kwenye kijumba hakieleweki, huwezi kufagia, majani mpaka hapo, nyoka na mijusi ndio nyumbani kwao, yani kinyumba kimekaa shagala bagala. Mama mle ndani deki kwa mwezi mara moja, yani hey. Mchungaji niombee, mambo hayaendi. Hamna. Nitakachoombea ni kukemea pepo la uchafu. Nikisha kutoka mambo yatanyoka. Amen. Kwa hiyo jishughulishe. Uwe na kazi za kufanya. Na wengine mnachagua kazi wakati uliishia la saba. Mimi nataka nikwambie, anza na hapo chini, Mungu atakunyanyua juu. Kuna kijana mmoja alikuja, ndio naelekea tuguse kidogo hapo, muda umeenda. Kuna kijana mmoja alikuja akasema, mchungaji niombee, kwa kweli kazi hamna. Nikasema hamna.
Kwa nini hamna? Hazipo.
Sasa mbona ziko nyingi?
Sasa hazipo mchungaji. Nikasema ni kwa ajili. Sasa uko tayari? Nikajua leo ni Jumapili. Kwa vyovyote vile alikuwa amenyosha nguo. Sikusema kama nabii, nilitumia akili tu ya kufikiri. Nikasema chini ya meza kuna nini? Nilijua tu huyu atakuwa amenyosha nguo, ameweka pasi chini. Nikasema chini ya meza kulikuwa nini? Akasema pasi. Nikasema sio pasi, ni mamilioni. Akasema milioni? Nikasema ndio, kuna mamilioni kwenye pasi mle. Mchungaji unamaanisha nini? Nikasema sasa ngoja ni kwa ajili. Nikasema ajira yangu ya kwanza, kanitengenezee bango la kimbao tu, uniandikie, kwa sababu kazi hiyo ni ya kwangu, uniandikie dobi wa kufua na kunyosha yuko hapa, nguo moja 500 kunyosha na kufua. Akasema kwa hiyo, akasema kaniandikie hilo, kanibandikie kwenye mlango hapo pale, maana nataka kufungua kampuni hapo kwako. Akasema kwa nikifanya hivyo, akasema wewe bandika tu, wakija fua nyosha, wakilipa hela unaniletea, alafu mimi nitakuwa nakulipa. Akacheka, akasema nenda. Akaenda akaandika kweli, dobi wa kufua kunyosha yuko hapa. Anapigilia msumari, akapita mama mmoja akasema, ha, kumbe nafua? Yaani mimi kuna minguo nyumbani na nani? Hai, nakuja sasa hivi. Kaleta nguo sijui za 5,000. Mwingine akasema, hey, hey. Siku ile ile moja akafua nguo za 30,000. Akasema mchungaji, maana ile ilikuwa Jumapili, sasa ile Jumatatu. Akasema mchungaji, Jumatatu leo asubuhi nilipopiga kile kibao wamekuja watu hapa na 30,000. Akasema zilete. Akasema ha, sasa naziletaje? Akasema kwa miguu. Uzilete maana mimi ndo nimekuajiri. Akasema mchungaji, yani maji yangu mimi ndo niliweka hapo, sabuni yangu, nguvu yangu. Nikasema sawa, vyote vyako ila akili ya kwangu. Kwa hiyo niletee. Akacheka, akanyamaza. Kwa akaendelea. Unajua kilichotokea? Ndani ya miezi mitatu ana mashine ya kufua. Ndani ya miezi mingine ameongeza nyingine. Ndani ya miezi, yani tayari kisha tafuta pa mahali, kapanga hapo, kaweka hapo, kaweka, kaandika kabisa na Kiingereza ajui, katafuta watu hapo wakamwandikia dark cream sijui nini hapo, kila kitu. Yani wamemwandikia hapo. Unajua kilichotokea? Ndani ya muda mfupi alianza kupata ulemavu wa kujitakia. Unaofahamu? Ulemavu wa kufanyaje? Wa kujitakia. Yaani mtu anaamua kupinda bila sababu. Ulemavu wa kujitakia. Alianza kuwa meneja na yeye anaajiri na yeye anawaambia hiyo inatakata, rudia hiyo, nyosha hapo, mweka maji kidogo. Kaajiri vijana 6. Anasema mchungaji, hawa vijana na walipa 200,000 kila mwezi. Na yeye ameamua kuajiri. Sasa kama yeye anawalipa 200,000, yeye anapata ngapi? Siku nyingine nakuta napigiwa honi nyuma pia. Kumwangalia na shusha kioo sawa.
Mchungaji, mchungaji wangu.
Ni wewe? Indinga ya kwangu. Huyu aliyesema hana kazi. Mwambie jirani yako, hicho kichwa sio cha kufugia nywele. Hicho kichwa lazima utumie kufikiri, kikutoe kwenye maisha. Acha uzembe. Haleluya! Wana wa Mungu, haleluya! Sasa wengine hapo mlikuwa sema huna kazi. Cheki cheki kwenye mtaa wako. Kama hakuna wafuaji, nimekupa tena. Mafundisho yetu yamebase kwenye watu tunaoishi nao wa karibu. Na watu wa kwanza wa karibu ni familia zetu. Na watu wa pili wa karibu ni watu tunaosali nao, tunaofanya kazi nao. Nimegusa vipengele vingi. Umeuonaje moyo wako? Umeyaonaje maisha yako? Kama unatamani Mungu akubadilishe, uwe kiumbe kipya, abadilishe maisha yako, Mungu akufanye mtu mpya. Nataka nikuongoze maombi haya. Unatifuatisha maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako lije kwenye maisha yangu. Wewe unayafahamu maisha yangu, unafahamu mapungufu yangu. Ndio kwa mifano rahisi Ili niweze kuelewa yanipasayo kutenda. Naomba unibadilishe kuanzia leo, niwe kiumbe kipya, ya kale yote yawe yamepita. Jenga maisha mapya kwenye maisha yangu. Asa.